Ebana, mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji mzuri wa Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King. Karibu sana uendelee kusubscribe, lakini pia kuendelea kubonyeza hiyo kengele kwa ajili ya kupata hizo story na kuendelea kufuatilia stories ambazo zina make headlines pia Bongo na nje ya Tanzania pia. Tunakupenda na ndio maana tunakusogezea anytime stories zote ambazo zina make headlines. Hii ni nyingine tena. Rais John Pombe Magufuli jana Jumamosi Novemba 10, 2018 amekagua magari ya Jeshi ya Wananchi Tanzania JWTZ kikosi cha usafirishaji cha 93 KJ ambayo yanaweza kutumika kubebea korosho katika mikoa ya Lindi na Mtwara iwapo wanunuzi binafsi wa zao hilo watatii maagizo ya serikali ifikapo Jumatatu Novemba 12, 2018 saa 10 kamili jioni kama alivyoagiza jana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Mheshimiwa Rais Magufuli amefanya ukaguzi huo katika kambi ya jeshi Twalipo kikosi cha usafirishaji 95 KJ Mlugani jijini Dar es Salaam ambako magari 75 yenye uwezo wa kubeba tani 1500 kwa mpigo yameandaliwa kwa ajili ya kubeba korosho katika mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma, Pwani na Tanga. Majaliwa alitoa siku 4 kuanzia juzi Ijumaa hadi Jumatatu ijayo Novemba 12 kwa wanunuzi wote wa korosho kupeleka barua ofisini kwake kuonyesha tani zinazohitajika lini wazichukue. Alisisitiza kwamba baada ya hapo hawatanunua tena korosho hizo na watafutilia mbali usajili wa ununuzi wa zao hilo. Hali hii imetokana na sintofahamu kwenye minada ya zao hilo kuu la biashara nchini. Amenukuliwa akisema hivi: mimi ni askari niliyeiva, huwa sitikisiki hata kwa upepo wa aina gani, amesema Dr. Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia akiwa ni amri jeshi mkuu. Hizi ni taarifa pia ambazo zimetufikia, tukaona si vyema pia kubaki nazo kwa ajili ya tukaona tukuletee pia. Karibu ewe mfuatiliaji na mtazamaji wa Raylisha Online TV, lakini pia ikiwa ni miongoni pia mwa taarifa ambazo kiujumla zimekaa kwa upande wa kuendelea kuwaamsha wakulima wa kilimo cha zao la korosho, hii ikiwa ni katika aina pia kuleta karibu pia wakulima wote kwa ajili ya kuendelea kuwa na moyo wa kuendelea kulima zao hili, lakini pia kuwatia moyo wale ambao wote wameshalima mazao yao, kwa sababu mazao yao yatakuwa yakinunuliwa moja kwa moja, watakuwa ikitumika kama njia ama daraja ya kuweza kuwasaidia kwa sababu wamekosa soko. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu aliweza kufanya mazungumzo juzi Ijumaa, lakini Mheshimiwa Rais jana amekagua hii magari hayo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba korosho hizo zitakwenda salama na zitakaa sehemu salama, huku baadhi yao wakiendelea kujiuliza ni kivipi ama ni kwa aina gani pia zao hili litakuwa likiuzwa na wenyewe ambao ni wafanyabiashara ama wakulima watapataje hela zao baada ya korosho kuuzwa. Hii inawezekana ikawa ni aina ya uuzaji sana ule wa korosho ambao ulikuwa ukifanyika, wa kahawa ambao ulikuwa ukifanyika Moshi na sehemu zingine kama hizo, lakini moja kati ya kumbukumbu ambazo zitakuwepo ni kuhusiana na korosho ambazo zitaendelea kuuzwa. Moja kati ya hizo pia ni aina ya style ama namna ambavyo itakuwa ikitumika, ndio namna ambayo korosho itakuwa ikiuzwa, namna kahawa zinavyouzwa, kwamba zinauzwa, mwisho wa siku mgao wa pesa unarejeshwa kutokana na idadi ya wakulima pamoja na tani ama kiasi cha korosho kilichouzwa. Mimi naitwa Kevin Novati, Mr 47 King. Hii ni Raylisha Online TV. Endelea kukubali zaidi, karibu, endelea kuwa nasi.